Watu wengi walipiga duru. Mimi namwelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ichaweri, because as the fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na in a democratic state kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo si kuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Pengine ndugu Ruto anataka sisi tuwe hivi hivi, lakini Uhuru alitoa taarifa na hiyo taarifa basi ina umuhimu mkubwa sana. Na wewe mwenyewe askofu mkuu ukazungumza juu ya swala hili kwamba kina mama wanashikwa na wanauawa kinyume na msimamo wa kisheria alivyonena wakili Njiru. Tujiulize ni kwa nini, na hali sisi tuko na katiba 2010 inayozungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na nchi ambayo inatawaliwa kisheria, sio kimabavu, sio kiwizi, sio kikateli.
Former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ametubariki, tuendelee, tuko pamoja mpaka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko na yeye pia, tuko na Mheshimiwa Matiang'i kwa timu yetu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa tuko naye kwa timu yetu, Mheshimiwa Natembeya pia tuko naye na yeye.
Yule mtu amefanya hii panel ikose kukamilika ni huyu mtu anaitwa William Ruto. Na ninataka kuangalia hizi vyombo vya habari. I tell you, Mr. William Ruto, if Augustus Muli is not your mole, mwambie aondoe hiyo kesi kotini. Huyu Koki Muli mahakama imesema yeye ndiye anastahili apewe kiti, tutengeneze nchi.